Kulingana na ndugu ya mwenda zake Rama Kitsao, kijana huyo alikuwa ameandamana na wenzake wanne ili kuvuka hadi ng'ambo nyingine ya mto huo uliofurika kabla ya mmoja wao kusombwa na maji.
Alipovuka yule kijana akavuka kabisa, yeye akashindwa na kuvuka. Alipofika pale, yule mwenzake akaanza kumwambia, basi nyosha mkono nikushike. Sasa ile nikushike nikushike, ndo akawa anapelekwa kule kwenye maji mengi. Akaenda, alipofika pale, akaenda akashikilia jiwe ili ni kama kupumzika kwake, kwa sababu alikuwa amechoka. Akafatwa na ile tunaita nini, ile dau lile. Alipofika karibu, yakawa ameshachoka, ndo akaiwachilia lile jiwe na akaingia ndani ya maji na hajatokea mpaka.
Watatu kati yao wamejitahidi na kuponea chupuchupu baada ya kuogelea hadi ufuoni, huku mwenzao akizidiwa na maji na kuzama.
Mwenye ametumbukiza ndani ya maji alikuwa ametoka nyumbani kwa kuja mtoni kwa ajili ya kuoga, lakini ameogelea ikafikia mahali ikashindikana.
Kwa sasa shughuli za kutafuta mwili zinaendelea kwenye mto huo uliofurika, kando kando ya mto na hata maeneo ya ufuo wa bahari, japo juhudi zao kwa sasa hazijazaa matunda.
Tumejaribu kuingia na hapo kumtafuta na tumetafuta karibu ya mwendo kama masaa 2 hivi na tumemkosa.
Tumepata information kuchelewa, isipokuwa wale wenye walikuwa naye ndo hawakupatiana information kuchelewa, lakini ingekuwa tumepatiana information kuchelewa, huyo jamaa angesaidika. Si tumejaribu kumtafuta kumtafuta huku na huku, lakini do imeshindikana. Si mchezo pale mahali alipoangukia.
Wakazi hao tayari wamepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Malindi ili wasaidiane na wakazi katika kutafuta mwili wa kijana huyo. Kutoka mjini Malindi nikiripotia K24 saa 1, naitwa Charo Banda.